Details.
Hakuna mtu anayepoteza imani
No one ever loses faith
ile nafasi ikabaki empty.
and that place remain vacuum.
Niliwaambia pale Zanzibar wakacheka.
I told those guys in Zanzibar, they laughed.
Unapoteza imani, unazunguka makanisa yote, unafika mahali unagundua wote, unasema wote ni matapeli.
You lose faith, you go from church to church, all the churches. You come to a point to say all of them are scammers.
Unaamua kwenda kufungua la kwako, unagundua na la kwako nalo haliendi.
You said go to open your own church. You come to even your church can't move.
Kwa hiyo inabidi uwe tapeli na wewe.
Now you have to become a scammer as well.
Sema amina. Yaani kuna watu wamezunguka.
There are people who've gone round.
Jana Bwana akaniambia watu wanatafuta na hawajui wanachotafuta. Hiyo ni hasara ya utafutaji.
Yesterday, God said to me, people look for what they don't know. That's the loss of looking round.
Wanazunguka wanatafuta nini? Hawajui.
What are they looking for? They don't know.
Ndio maana siku moja Yesu akawaangalia wanafunzi wake, akasema mbona naona kama hawajui wanachotafuta.
And that's what one day Jesus looked at the disciples. It's like we don't know what they're looking for.
Akawaangalia akawaambia, tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine yote mtazidishiwa.
He said, seek ye. And he told them, seek for the kingdom of God and other Say amen.
Sema amina kama unanielewa. Aliona wanamzunguka, kuna kitu wanatafuta na hawajui.
Look, they were going round. They look for something they don't know.
Wanatafuta uponyaji na hawajui.
They look for healing they don't know.
Wanatafuta watoto na hawajui.
They want children they don't know.
Wanatafuta huduma na hawajui.
Ministry they don't know.
Akawaangalia akasema, hawa hawajui wanachotafuta, ngoja niwasaidie.
He looks around. He said, they don't know what they're looking for. Help me.
Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu. Sema amina.
Seek.
Na haki yake, na mengine yote mtazidishiwa.
And he said,
Haya ni matokeo ya kuona watu wanaotafuta wasichojua,
this is the outcome of seeing people who look for something they don't know.
kwa sababu hata wakikipata hawatajua.
Because even when they get it, they won't know.
Hiyo inaitwa hasara ya utafutaji.
This is called the loss of seeking.
Unasema natafuta mke mwema, na hujui mke mwema ni yupi,
Say, I'm looking for a good wife. And you don't know who is the good wife.
na hata ukikutana naye huwezi kuelewa.
And even if you meet her, you won't know.
Mwambie jirani yako, epuka hasara ya utafutaji.
Tell your neighbor, avoid the loss of seeking.
Sikiliza, hebu jaribu kufikiria. Yesu amekaa analiangalia kusanyiko linakuja, kila siku linakuja maelfu, amina, wanakaa.
Imagine Jesus looking for the multitude. They come every day.
Siku moja akaona amechelewa kuonekana, wakamtafuta, wakamwambia, Mwalimu,
One day he was late. They say, teacher,
tumekutafuta usiku mzima.
we're looking for you the whole night.
Yesu akamwambia, nyie hamkunitafuta kwa ajili ya neno, nyie mlikuwa mnatafuta mkate.
Jesus said, you never looked for me the world. You were looking for bread.
Lakini siku moja akawaangalia akasema, you people calm down.
But one day, look at them and said, Ninyi watu tulieni.
Geukeni, tafuteni kwanza ufalme wa Mungu.
Seek ye first the kingdom of God.
Ngoja nikwambie neno gumu leo.
Let me tell you a difficult word today.
Mungu akiwa hitaji lako, mahitaji yako hayawezi kuwa mahitaji tena.
If God is your need, your needs won't be needs again.
Umenisikia nilichosema?
Do you see what I'm saying?
Mungu huyu wa mbingu na nchi akigeuka akawa hitaji lako na ukampata, haya mahitaji ya mwili na damu na nyama hayawezi kuwa mahitaji tena.
When this God of heaven and earth, it becomes your need, and you get him, all other needs of flesh and blood, they can't be needs again.
Ndicho alichokisema, tafuteni kwanza ufalme wa Mungu
That's what he said. Seek ye first the kingdom of God and his righteousness, and all others shall be added unto you.
na haki yake, na hayo mengine mtazidishiwa. Naomba muangalie jirani yako kwa jicho la furaha na la tabasamu, alafu muulize hivi, hivi unajua unatafuta nini?
Look at your neighbor with the eye of thanksgiving and smiling. Ask your neighbor, do you know what you are looking for?
Kama Mungu ni hitaji la maisha yako
If God is the need of your life,
na ukafanikiwa kumpata, haya mahitaji mengine yanakuwa sio mahitaji tena.
and you succeed to get him, all the other needs expire.
Ukishaona una mahitaji mengi,
When you see you have a lot of needs,
uwe na uhakika ni kengele ya kimahusiano.
be assured that is an alarm bell for relationship.
Sikiliza, mwana mpotevu alivyopotea, Biblia inasema hapakuwa na mtu aliyempa kitu, lakini alikumbuka ni watumishi wangapi wanakula na kunywa kwa baba yangu.
Listen. Listen, the prodigal son, when he got lost, he said, no one gave nothing. But he remembered how many servants, people, they eat my father's house.
Sikiliza watoto wa Mungu, Mungu ana njia ya kukulisha hata kwa kunguru.
Listen.
Bwana ana uwezo wa kukuinua hata kwa lazima.
God is able to lift you up, even by force.
Atakuja dada yule ambaye alikuwa anafanya kazi ya mama ntilie, mpaka sasa hivi ameshakuwa manager.
It will come the sister who's working, the food vendor, until now the manager.
Ndio utaelewa God has a way to raise a man.
Mungu ana njia ya kumuinua binadamu.
Inua mikono, sema Yesu, naomba nikuamini kuanzia leo,
Yesu, naomba nikuamini kuanzia leo.
katika jina la Yesu aliye.
In the name of living Jesus.
Hakuna mtu ambaye anatindikiwa na imani
No man is going short of faith,
alafu ile nafasi ikaachwa.
and that space is left vacuum. No way.
Kinachofuata ni roho ya ukengeufu.
What comes is the spirit of deception.
Roho ya ukengeufu inamvaa mtu.
The spirit of deception enters someone.
Ndio unashangaa anatukana makanisa, anatukana watumishi wa Mungu, kama ambavyo maandiko yanasema, na kama vile Yane na Yambre
And we surprise insulting churches, is insulting ministers of God. As the Bible says, As Jannes and Jambres
walivyopingana na Musa, vivyo hivyo hao wanapingana na ile kweli.
withstood Moses, so do these also resist the truth.
Ni watu walioharibiwa akili zao, wamekataliwa kwa mambo ya imani.
The man of corrupt mind, reprobate concerning the faith.
Nikiwa nafanya online program Jumatatu,
As I was doing online program on Monday, I was praying for people of different nations.
naombea watu wa mataifa mbalimbali, and I appointed a certain lady in Zoom.
Nikamwonyesha binti mmoja na nikazoom.
Nikaanza kumwombea yule dada, nikamwambia hebu onyesha picha ya baba yako.
And I began to pray for her sister. They showed me the photograph of your father.
Wakati anaonyesha picha ya baba yake akaanza kulia, akasema baba yangu anatuambia hivi.
When he showed up the photograph, she started crying. She said, my father,
Alikuwa mchungaji na ndio ameleta wazungu na Wakorea Kenya.
the father was a pastor by then. He brought the Europeans and the Koreans in Kenya.
Anasema baba yangu alikuwa mchungaji, anasema kama mi baba yenu nilimtafuta huyo Mungu mnayemuomba ninyi sikumuona, wewe utaniambia nini kuhusu Mungu?
She said, my father was a pastor and he told me, if I was a priest, a pastor, see God you I not see, what do you tell me?
Huyu ni mtu ambaye ameshapigwa na roho ya ukengeufu.
This is the person who is attacked by the spirit of deception.
Roho ya ukengeufu ikimvaa mtu kwa sababu ya kushambuliwa imani, anasahau mema yote Mungu aliyomfanyia,
When the spirit of deception enters someone, because of the faith being attacked, he forgets all the good things God did to them.
alafu anaanza kushambulia Mungu.
And they begin to attack God. And some will say,
Ndio utawasikia wengine kwenye mitandao ya kijamii wanasema hakuna Mungu,
some of the social media will say there is no God.
dini za wazungu, dini za nini.
This is the religion of white people.
Hivi kama zingekuwa za wazungu, haya mapepo nayo yatoaga hapa na yatoa kwa nguvu ipi?
If the Europeans, with what power do I cast out of demons?
Wewe uonaje magonjwa yanapona? Amuoni kansa zinaondoka?
Cancer been healed.
Amuoni viziwi wanasikia?
The deaf could hear.
Kama huyo Mungu wa wazungu yuko namna hiyo, acha mniachie mimi, ananitosha sana. Na Biblia inasema katika siku za mwisho wengi watajitenga na imani,
And the Bible says in the last days many people will separate from the faith.
watafata mafundisho ya mashetani.
They'll follow doctrines of the devil.